Jeremiah chapter 30. Tasoma vitabu kama tatu, alafu hiyo ndio tutaendelea. Jeremiah chapter 30 verse 7 to 8. Jeremiah chapter 30 verse 7 to 8. Na niruke nisome 31, chapter 31 verse 9. Inasema, ole maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo, lakini ataokolewa nayo. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikia tena. That one verse 9, chapter 39, Jeremiah verse 9. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia iliyo hawatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli na Ibrahimu na mzaliwa wa kwanza wao. Sema amen. Ayubu, Job chapter 20. Ayubu chapter 20 verse 15. Job chapter 20 verse 15. Inasema, amemeza mali naye ataitapika tena. Amemeza mali naye ataitapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Ninarudia, amemeza mali naye ataitapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Jehova, bariki neno lako, kwa maana unalituma ukiwa na kusudi, ili neno ifikie kila mtu na iponye roho ya mtu na ibadilishe maisha ya mtu kwa utukufu wa neno lako, maana wewe ni Mungu na ulikuja ukafa kwa ajili ya kila mtu anayesikia hii sauti. Bwana wa mabwana, nena naye kulingana na wingi wa neema zako. Asante Mungu, maana unasikia hii ombi. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kusema amen. Nataka kuongea na wewe juu ya the beginning of your deliverance has come. The beginning of your deliverance has come. Mwanzo wa ukombozi wako umefika. Hallelujah. Mwanzo wa ukombozi wako umefika. Mwanzo wa ukombozi wako umefika. Naomba kabla sijaendelea, jambo la kwanza, unachukua neno la Mungu na unaanza kuitafakari, unaanza kuona ikitendeka vile linavyosema neno la Mungu. Wakati unaposoma neno la Mungu unaanza kuona ni kama story, jua kuna kitu kinatendeka kwako. Lakini ukiona neno la Mungu ikiwa the reality, ukichukua neno la Mungu ikiwa the reality kwako, mambo yako yanaanza kubadilika. Nimekuja kwako asubuhi ya leo, neno la Mungu nimelisoma inayosema wana wa Israeli wakawa katika hali ya mateso, wakawa katika hali ya kuungua, wakawa katika hali ya kulia siku zote. Asubuhi wanalia, mchana wanalia, Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Mungu akakumbuka. Kumbe we serve Mungu anayekumbuka. Kumbe kuna rekodi zinawekangwa na Mungu anakumbuka. Kumbe kuna mtu anawekanga rekodi anakaa peke yake. Yale unayoyatenda, yale unayoyafanya kuhusu Mungu, inaweza ikawa watu haioni, lakini siku moja kuna rekodi inawekwa, kuna rekodi inafika mbinguni. Siku moja hiyo itakumbukwa na Jehova, na ikukumbukwa na Mungu inakuwa ndio mwanzo wa ukombozi wako, ndio mwanzo wa ukombozi wa maisha yako. Wakati Jehova anapokumbuka maombi yako, wakati Jehova anapokumbuka sadaka zako, wakati Jehova anapokumbuka kila ulichotenda nyumbani mwake, inakuwa ndio mwanzo,
Amen.
ndio mwanzo wa ukombozi wako. Don't worry, usifadhaike. Rekodi iko. Guza mtu mwambie usifadhaike.
Usifadhaike.
Angalie kwa ujasiri. Mwambie don't worry. Kumbukumbu ziko. Yeah! Mambo inaweza kuharibika. Watu wanaweza kuniona mimi sina maana, lakini kuna rekodi nyuma yangu. Watu wanaweza kuona kama sina mwelekeo. Watu wanaweza kuona kama nafika mwisho, lakini kuna kumbukumbu nyuma yangu. Kumbe kumtumikia Mungu si bure. Kumbe kumwabudu Mungu si bure. Kumbe kutumikia Mungu si bure. Kuna rekodi zinawekwa nyuma.
Amen.
Halo. Halo. Pendwa, ninaongea na wewe unisikie. Don't worry. Usifadhaike wala usihofu. Rekodi ziko nyuma yako. Gusa mtu muulize zako ziko. Angalia mwingine, mwangalie kwa ujasiri. Muulize zako ziko rekodi. Ama rekodi zako ni za uovu. Ama rekodi zako ni za ubaya. Ama rekodi zako ni vile uko katili kanisani. Ama rekodi zako ni vile unakataa Mungu. Rekodi ziko nyuma yako. Ndio Biblia mahali inasema sitakufa bali nitaishi. Wachana na bii yake, niko na yeye, sitakufa bali nitaishi. Kwa sababu gani? Rekodi zangu ziko sawa. Rekodi zangu ziko sawa. Asiongei mambo ya kufa mapema, asiongei mambo ya kukufa mimi, kwa sababu rekodi zangu ziko nyuma. Siwezi nikafa mapema. I cannot die premature death. Kwa sababu gani? Rekodi ziko nyuma yangu.
Amen.
Na kumbukumbu itaongea very soon.
Amen.
Kumbukumbu. Angalia mtu mwambie very soon. Zungumza mwingine mwambie very soon. My record itaongea. No death, no premature death. I stand to pronounce no premature death. Why? My record. My record. Inua mikono, sema ya. Sema my record. Sema my record. Itaongea juu yangu. Itaongea kwa watoto wangu. Itaongea kwa maisha yangu. Itaongea my record. Hebu nisikize. Walipolia. Can I give you 3 points? 3 points, the major one. Mambo inaweza kuwa mbaya. When you turn to God, when you turn to God, things can become worse. Things can appear. Zinaanza kuwa zinaonekana zikiwa mbaya kabisa.
Kumbuke vitu vyako vilioko pale. Unajua kuna vitu ulifanya, kuna vitu ukifanya viko kwa record, lakini ukamgeukia Mungu utubu na waanze kuomba maombi, maombi ambayo inaandamana na kilio. Jehova anaanza kuchukua pale. Biblia inasema ya kwamba baada ya Esta na Mordekai na Israeli wote walipochukua siku tatu wakafunga na wakamlilia Mungu, Jehova, Biblia inasema ya kwamba mfalme akakosa usingizi, akasema vitabu vya kumbukumbu viletwe, vitabu vya rekodi viletwe. Kwa sababu gani? Kuna watu walienda mbele za Mungu kwa maombi na kilio. Sio unaenda nyumbani mwa Bwana kama unaenda sokoni. Hujanisikia wewe. Usiwahi kuwa ukienda nyumbani mwa Bwana unaenda kama unaenda sokoni. Nyumbani mwa Bwana si sokoni. Nyumbani mwa Bwana mpaka na heshima yake. Unaposogea mbele za Mungu kwa kilio, kwa kuomba na kulia, Jehova anaanza kuangalia record. Mordekai na Esther wakachukua siku tatu wakaomba. Mfalme akasema vitabu viletwe. Wewe ndio umekalia vitu, ungegeuka. Number 3 in Roman numbers. Baada ya kusongea Mungu with repentance, na usongee mbele za Mungu kwa maombi na kulia na kufunga. Namba 3, songea mbele za Mungu with a sacrifice. Songea mbele za Mungu kwa dhabihu. Hizi vitu vitatu vinatingisha maukuta, vinatingisha ngome za kuzimu. Unaposongea mbele za Mungu kwa kutubu dhambi zako, unaposongea mbele za Mungu kwa maombi ya kulia na kuomboleza, unaposongea mbele za Mungu na dhabihu, Biblia inasema wana wa Israeli wakasongea mbele za Mungu na Samueli naye akachukua dhabihu akaisongeza mbele za Mungu. Jehova akasikia harufu njema. Mtu anaposongeza dhabihu, Jehova anasikia harufu, Jehova anaonana. Haleluya. Ninaongea na mtu. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba Job chapter 20 verse 15 inasema amemeza mali naye akaitapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Nimekuja kuongea na mtu anayenisikia. Nasema ninaongea na mtu. Jehova amenituma kwa sababu ya wewe. Huenda Biblia inasema amemeza mali. Kuna watu wanaonisikia, shetani amemeza afya yako, amemeza elimu yako, amemeza ndoto yako, amemeza baraka zako, lakini neno linaniambia neno moja, hataitapika yale yote aliyomeza. Nimekuja kutangaza Cause you no peace. Upendo hakuna, hadhi hakuna, baraka hakuna. Ulioa naye meza akaja akameza, hakuna watoto, naishi kwa ile nyumba, nakaa pale, amani hakuna. Haleluya. Umewahi kuona? Unaona mtu alikuwa na maono, lakini unajua ile vitu anafanya hata hazikai kama mtu ako na maono. No vision. Hiyo roho ikikuja ikaiba maono yako. Ukipata pesa, ndio maana mtu anaweza kuwa manager, anaweza kuwa chef mkubwa, lakini pesa akipata analewa mpaka asubuhi, anaenda kukopa malori, anakaa mtu wa mandini. Kwa sababu gani? Ndoto ziliibiwa na zikamezwa. Halo, sinaongea na wewe. Haleluya.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri kila mtu. Haleluya. Ndoto. Vision au ndoto. Unaweza kukuta mtu alikuwa na ndoto kubwa, amechora, ameandika, lakini hakuna moja iliyotimia. Kwa sababu gani? Hiyo roho ya kumeza ilikuja ikameza maono. Halo, ikameza maono. Huwa saa nyingine ninaangalia wale watu wako hapa mjini, unaona mtu analewa mpaka anabebwa kwa mtaro na ni baba wa watu. Unaona msichana mrembo anafanywa malaya, yaani akitoka kwao mbali. Naongea na wewe, ulitoka all the way from Kisumu, all the way from Kakamega, lakini ulikuja kutafuta kazi, ulikuwa umekuja kufanya kazi, ulikuja ukija ukiwa ulikuwa unakuja kufanya kazi, lakini imebadilika, umekuwa mlevi wa kupindukia, umekuwa malaya wa kupindukia. Kwa sababu gani? Ndoto yako, maono yako uliyokuwa nayo ilienda. Sister yako alikuja vizuri, ndugu yako alikuja vizuri, your cousin, your relatives, alikuja mwenye maono mazuri, mwenye masomo mazuri, lakini ndoto yake, maono yake ikamezwa na akabadilishiwa, akapatiwa vingine. Naongea na wewe, mzee wako mkioana alikuwa anakupenda, hakuwa mlevi, hakuwa mtu wa wanawake, hakuwa vile, lakini sasa ndoto ilitoka. Yale anayofanya haina mwelekeo, yale anayofanya hakuna destiny. Nimekuja kuongea na hiyo roho iliyomeza ndoto yako, iliyomeza maono yako. Biblia inasema ya kwamba alimeza, lakini ataitapika yote itoke tumboni. Inua mikono, sema siku yangu imefika. Inua mikono, sema leo, leo. Inua mikono kabisa, sema leo, chochote kiliomezwa lazima kitapikwe. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri na vigelegele. My God, when you turn to God, when you turn to God with repentance na maombi na kuomboleza na ukuje na dhabihu, vitu vinaweza kubadilika kabisa, vitu vinaweza kubadilika.
Naanza kukumbuka maombi mamako alipokuzaa, yale aliomba siku ya kwanza. Anaanza kukumbuka ile birthday iliyowekewa ilikuwa inasemaje? Happy birthday to you. Happy birthday. Walikuimbia nyimbo nzuri, wakakupakapaka keki huko kumaanisha maisha yako iwe hivyo. Wakakuletea maua, wakasema maisha yako ikae hivyo, lakini walikamilia hewa kwa sababu ndoto zilienda na maono ilienda. Nimekuja kuzirejesha, nimekuja kuzirejesha vitu zote. Ninaongea na mtu, nimekuja kurejesha.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jona alipomgeukia Mungu akiwa kwa tumbo, kumbe hata kama uko wapi, halo, hata kama uko wapi, Jona alimezwa na samaki akiwa uko ndani siku tatu. Alipomgeukia Mungu, huyo samaki alimtapika tena, hakumtapika baharini, alitembea mpaka akamtapika nje ya bahari. Vitu vyako vitatapikwa mahali unaweza okota.
Amen.
Havitatapikwa katikati baharini, vitatapikwa nje, ndio uchukue kwa vitu vyako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nasikianga vitu, yani saa nyingine napendana. Matthew, Biblia inasema Judasi alienda akamuuza Yesu, yaani akauza uhai wa mtu na akapatiwa pesa akatembea nazo akiwa ameuza uhai wa mtu. Kuna watu wanauzanga watu, wanawatoa kafara na wanaona wanaendelea na wameuza maisha ya mtu. Wewe nimekuja kuongea na wewe, unaona mtu anakaa vizuri, kumbe aliuza maisha ya mtu. Halo, Judasi akauza maisha ya mtu, uhai wa mtu, na akatokea akifurahi, anapatia mbuzi na ameuza uhai wa mtu. Lakini masaa iko karibu, hata kama aliuza ataitapika mwenyewe. Masaa ilipofika, Biblia inasema akakimbia kwa wale wazee, akawaambia narudisha. Wakamwambia sasa tufanye nini na wewe? Sisi hatuna haja na wewe, songa mbele na mambo yako. Akachukuliwa na vile aliyochukua. Naomba kile walichochukua wakachukua, wakakuuza wewe, wakauza watoto wako, kianza kuwasumbua wenyewe. Anakimbia huku na huku, akakimbia hekaluni. Wakamwambia sisi hatuitaki, ulichukua wewe mwenyewe. Biblia inasema akakimbia, kaenda akazitupa, na akakimbia kaenda akajiana kwa mti. Si wajiane wenyewe, hauna haja ya kusumbuana na yeye. Kile kinahitajika ni maombi tu. Ukijiweka vizuri, watakimbia wakajiana wenyewe, na wataanza kusema mimi nilitoa mtoto huyu, mimi nilifanya hivi. Nimekuja kuongea na wewe. Haleluya. Biblia inasema Jona alipomlilia Mungu, samaki alimbeba akaenda kumtapika nje ya hekalu. Can I read this verse ambayo inanitia moyo? Jeremiah, ole maana siku ile ni siku kuu, hata pana inayofanana naye, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa naye. Haijalishi uko hali gani. Nimekuja na neno la Mungu lililo hai. Haijalishi unapitia hali gani, hiyo hali Bwana anaenda kukukomboa nayo. Bwana anaenda kukutoa kwa hiyo machozi. Jehova anaenda kukutoa kwa hiyo hali.
Yes.
Ile asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitaipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena.
Amen.
Hawezi kurudi tena, vitu vyako haviwezi kuendelea kumezwa. Naongea na mtu. Yona alipotapikwa hakuna story tena ya ule samaki kumrudia, na hakuna ripoti tena ya kitu kingine chochote cha kummeza. Na wewe Mungu amenituma nikuje kukutoa hapo. Mungu amenituma nikuje kukutoa kwa hiyo shimo, nikutoa kwa hiyo tumbo iliyokumeza, hiyo tumbo iliyomeza maisha yako.
Amen.
Nimekuja kukutoa kwa hiyo. Mungu amenituma na kutoa kwa hiyo. Nasema na kutoa kwa hiyo. Jehovah, he has anointed me with a purpose. He has sent me with a purpose. Nitakutoa hapo ulipo. Jehova amenituma nikutoe kwa hiyo. Verse 9, watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi Baba wa Israeli na Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ya kwamba Yona alipotapikwa hatukusikia tena. Mordekai alipotolewa kwa lango hatukumsikia tena, amerudi kwa lango tena. Danieli alipotolewa kwa tundu la simba hatukumsikii tena, amerudi tena huko. Nimekuja kutangazia maisha ya mtu, ukitoka unatoka once and for all. Unatoka once and for all. Nimekuja kuondoa watoto wako, nimekuja kuwatoa kwenye tumbo waliowekwa na ule mwovu, wachawi mahali walioweka, lazima watoke kuanzia sasa. Lazima, nasema lazima. Shetani anaweza kukufix ukawa all the time unakonda mpaka mapua mpaka masikio, ukitembea kila mahali umekonda, watu wanafikiri wewe ni mgonjwa, kumbe wewe hauna ugonjwa wote. Kilichofanyika ulipo, maono yako iliibiwa, maono yako ilimezwa, afya yako ikamezwa, ukawa chochote uko nacho ni huzuni. Nimekuja kutangaza hautaishi maisha ya huzuni. Jehova anarehesha, Jehova anasababisha watapike chochote waliomeza juu yako. Unaweza ukasimama kwa miguu yako in the name of Jesus. Makatala.